Sasa hatua tayari hiyo.
Inatisha.
Wote Mwarabu.
Timu gani sasa inatisha bwana? Yanga ndio inatazamiwa kwamba ni hatari.
Mwarabu. Fresh. Yes, bwana, leo hii tukiwa nje ya dimba la Chamazi tayari kumenoga, na hapa rangi ni hizi tatu. Tunashuhudia rangi ya kijani, rangi nyeusi, rangi ya manjano. Wananchi washapendeza leo hii. Tuko na wenye timu yao, tuko na wamiliki halali wa nchi. Yuko Sekeli Yanga hapa, yupo Akilimali MAKAME, yuko Nasari, yuko MEIDAH, wako wataalamu wote, na sura hizi ukiziona basi ujue siku hiyo atoki mtu salama. Nataka tuanze na mmoja mmoja. Huyu ambaye anacheza naye leo hii ni Prisons. Prisons ambaye huwa anawapa tabu kweli kweli wanapokutana. Imekuwaje leo hii wamewafungia booster ya kutosha? Sekeli, kwanza uhali gani?
Kwanza niseme nashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Siku imefika, ilikuwa tunaisubiria kwa muda mrefu, tumefika sasa.
Mlikuwa mnasubiri siku kuiona Yanga inacheza au mlikuwa mnaisubiri zaidi siku ya kukutana na Prisons?
Ya, ni Yanga muda mrefu kidogo, pia na siku ya kukutana na Prison tumesubiria siku kadhaa. Hatimaye leo sasa jambo limetaradadi. Tumekutana hapa sasa. Na bahati nzuri Prison wana historia yetu sisi hasa kwenye mashindano kama haya. Miaka kadhaa iliyopita hii hatua kama hii walikuwa wanakuja tunakutana nao. Na sisi kuna jambo kama hili, tuna jambo letu mezani, kikweli tunataka heshima. Kwa hiyo Hili mtoano waambie pia huu ni mtoano.
Lakini wagumu hawa.
Yaani wagumu.
Wagumu hawa, na unajua leo hii haupo kwa Mkapa.
Yaani wao wanakuwa wagumu kipindi labda kuna ligi kuu, kwa sababu ligi hii ni mchezo, ni marathon, maana ni ndefu, mbio ndefu zile. Lakini hii mtoano ndugu yangu wepesi
Wawasamee.
kabisa.
Bwana Sale, mimi nataka jambo moja kutoka kwako. Tunaenda kwa mstari. Mimi nataka kikosi tu kutoka kwako. Kikosi ambacho leo hii ungetamani kuona kinaenda kuanza pale.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila kitu. Bali sisi Yanga tuna kikosi kikubwa, sio kipana, tuna kikosi kikubwa.
Kubwa sana.
Kikubwa sana.
Bude.
Sawa. Kwa hiyo naheshimu sana maamuzi ya kocha Nabi. Sawa. Yeyote anayetaka kumpanga na kuanza, sisi you right.
Yoyote atakayeaminiwa wananchi nyie.
Right.
Hakuna yale mambo ya toa huyo angeanza huyo.
Sijui ugali na sukari. Sisi yoyote yule.
Ndio.
Right.
Hapo kwenye ugali na sukari wana nataka nimpate Akilimali MAKAME. MAKAME, kwanza vipi?
Poa vipi?
Kwema?
Fresh.
Bwana, kabla ya kuja Chamazi leo hii kucheki game, umepata menyu gani mchana?
Ugali
Ugali na nini? Tujue hapo. Maanake wananchi nyie hamuishi kwenye ugali tu, ugali na nini?
na sukari.
Sukari. Yes, mimi nataka kujua kwanza ugali sukari test yake imekaaje, na kuelekea mechi ya Prisons tunafahamu sukari inaongeza nguvu. Binafsi unautazama ukiwa ni mchezo wa namna gani leo hii?
Mchezo utakuwa mgumu ukizingatia pindi zinapokutana Yanga na Tanzania Prisons, mechi huwa inakuwa ngumu kwa sababu kwanza ni hatua ya mtoano.
Matokeo ya namna gani ambayo unatazamia kutoka kwa kikosi chako leo hii?
Leo naona Yanga tunakwenda kushinda. Tutashinda kwa mabao mawili kwa sababu ukiangalia timu ya Yanga namna ilivyo na wachezaji, aina wachezaji ilionao, lakini pia ukiangalia timu ya Prison na aina wachezaji walionao, ni dhahiri shairi mechi itakwenda kuwa ngumu, lakini Yanga tutaibuka na matokeo ya mabao mawili ambayo yatatufanya tuvuke moja kwa moja kwenda hatua ya robo finali ya michuano hii ya Azam Sports Federation Cup. Kwa hiyo tuna uhakika kabisa kama tutakwenda kushinda mabao mawili.
Yes, uhakika huo unao, huku picha ya kikosi kilichopo kichwani kwako unaona ni wachezaji wale wale waliokuwa na mwanzo ama wakiwa tunawashuhudia mara nyingi zaidi kwenye kikosi cha kwanza.
Ni kwamba Yanga ina wachezaji wengi na wachezaji hawa wanafanana kwenye level, yani wengi wanafanana kwenye level yao ni ya juu. Kwa hiyo mwalimu huwa anapanga kikosi kulingana na mahitaji ya mchezo wenyewe, yani mchezo unahitaji wachezaji wa aina gani. Kwa hiyo mwalimu ndo anafanya rotation ya kikosi pale, anaangalia nani acheze kutokana na huu mchezo, nani akae benchi kutokana na huu mchezo. Kwa hiyo ni wazi kwamba mchezaji yoyote atakayepangwa kwenye kikosi cha Yanga ni kwamba ni uhakika sisi tunamkubali, kwa sababu hatuna mchezaji hata mmoja ambaye ana madhaifu makubwa au ana mapungufu kwenye timu yetu. Wote wako vizuri Na wote huwa tunatamani wacheze.
Yes, mimi Akilimali ni kushukuru, tukomee hapo, tutakutana mara baada ya kutamatika kwa mchezo, tuangazie matokeo ambayo yatakuwa yamepatikana. Meida, kwa wakati huu naomba uniambie, kwa leo hii mnaenda kukutana na Prisons ambayo imekuwa ikiwasumbua sumbua siku za karibuni. Binafsi unaona mchezo wa leo ukiwa na ugumu ama urahisi kwa kiasi gani kwenu wananchi?
Unajua sisi Yanga kila mechi ambayo tunacheza nao mechi inakuwa ni ngumu, na hususan ukiangalia Tanzania Prisons pale ambapo tutakuwa tunakutana nao, basi mechi inakuwa ni ngumu sana. Ila kikubwa tunamwomba Mwenyezi Mungu awajali wachezaji wetu, mashabiki ndio kama hivi unavyoona, na wanachama pia wamekuja kuisupport timu yao. Basi tutawafunga na tuendelee hatua inayofuata.
Hatua inayofuata unaiona?
Kwa sababu ni mtoano ya. Mtoano lazima niende kwa sababu mimi namtaka sana mnyama. Mnyama namhitaji sana kuliko kitu chochote.
Katika timu zote kwa nini mnyama? Kwa nini mtani?
Sasa unajua yule ndo mnyonge wangu. Kwa hiyo sisi tunamtamani sana mnyonge wetu. Kwa cha msingi ni kwamba tusubiri dakika 90 za leo ambazo zitatupeleka katika hatua inayofuata. Kwa cha msingi pia kwa sababu wao jana wameokota dodo, basi tukutane nao inshallah.
Leo hii wewe kusema kwamba mtani ni timu ambayo unaionea zaidi, ni mnyonge wako,
Na ndio timu ambayo tumefunga mara nyingi kuliko timu zote katika ligi kuu ambazo zimepanda na ambazo zilishuka.
lakini ndio timu kubwa kulinganisha na timu zingine zilizosalia.
Na ndio timu ambayo tumefunga kuliko timu zote. Kwa hiyo hawana jipya.
Kwa hiyo wewe kukutana na Simba inawezekana ikawa una amani zaidi kuliko kukutana na timu zingine.
Ndio maana yake. Ndio maana yake.
Maana mimi nataka hii kauli yake tuithibitishe kwa vitendo hapo baadaye majira ya saa 3 hivi.
Ya inshallah.
Unatazamia goli za namna gani hapa?
Mbili tu kama kawaida.
Mbili kama kawaida.
Tunawapiga mbili kama misimama.
Hamjatetema siku nyingi. Leo hii una dalili, unaona dalili za tayari vinyweleo vishakusisimka.
Tunatetema mara mbili leo. Shughuli imeshaisha. Yaani leo afe kipa afe beki.
Ndio?
Prison ya toki. Prison ya toki kaka.
Bwana, tusubiri na kuona, tusubiri na kuona, lakini kwa wakati huu shughuli ikiwa inaendelea, tumezungumza na wengi, na kwa hapa nataka tumalize na fundi makabati, fundi masofa, fundi majumba, si mwingine namzungumzia Frank Yanga. Bwana, kabla ya kufika hapa nilimkuta amejibana sehemu ana mega tonge, sijui alikuwa anachovya kwenye nini, atuambie yeye hapa leo hii ulikuwa unakula nini Frank?
Ya, nilikuwa nakula tunda. Tunda ambalo kwa tafsiri yangu huwa nikilaga lile tunda huwa hamna timu ambayo inatoka ikicheza na Yanga Afrika.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa namalizia lile tunda linipe uhakika wa ushindi.
Yes, leo hii mnaenda kukutana na Tanzania Prisons ambayo imekuwa ikiwapa mgagasiko siku za hivi karibuni. Mara ya mwisho Feitoto aliwatoa kimasomaso mbele yake, goli la jioni kabisa. Leo hii unautazama ukiwa ni mchezo ambao unaweza kuwa na ugumu ama wepesi, uzito wa namna gani?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, viongozi wangu wametambua umuhimu wa hii mechi wakaihamishia hapa Chamazi. Kutokana na aina ya wachezaji wa Yanga na aina ya wachezaji wa Tanzania Prison, kucheza uwanja huu inatupa favor sisi Yanga Afrika kwa sababu tuna wachezaji quality. Unavyocheza wachezaji quality manake kwamba una compare na wale wa Prison ni vitu viwili tofauti. Yaani kuna maji na mafuta. Sababu yake ni nini? Ukiniambia mchezaji Prison ambaye wana wachezaji wa kimataifa sijui kama wako wangapi au sijui kama hamna kabisa. Umeelewa? Maana yake ni kwamba mchezaji wa kimataifa anatakiwa acheze uwanja quality. Uwanja wa Prison kule kwao Mbeya, ule uwanja kama sikosei ni uwanja wa mpira, lakini kuna muda unabadilika ule uwanja unakuwa ni kama uwanja wa ng'ombe. Kwa hiyo sasa unavowatoa wale Prison kutoka kule Mbeya unaoleta uwanja wa Chamazi, hawanapoteana hawa hapa. Kwa sababu gani? Viwanja kama hivi hawajavizoea. Na ndio maana ukicheza Prison uwanja wote labda viwanja vya labda wapi Arusha kule au sehemu gani nyingine, Manungu, Prison lazima akuwini. Kwa sababu gani? Kwanza anatumia nguvu, Alafu mpira wake ni ule pampa.
Frenki, ina maana kwa kauli yako nataka kuniambia kwamba hivi sasa wananchi pia mmeanza kuwa comfortable hata mkiwa kwenye uwanja wa Chamazi.
Ya, ni kweli kutokana na aina ambayo wachezaji tuliokuwa nao. Tuna wachezaji wenye speed ambao ukiwaweka kwenye pichi.
Lakini si dimba lenu la nyumbani.
Sawa, sisi tunachoangalia ni pichi. Pichi ya Azam sio pichi ya kuzungumzia. Kweli kiwanja ni kidogo, lakini kunavyo compare kwenye swala la pichi ya uwanjani ya kati. Na ndio maana hata Azam hapa na Yanga, Azam hawezi kutoka salama kwa sababu haina ya wachezaji ambao tuliokuwa nao. Na ndio maana viongozi wetu wameangalia mbali, wakaona kabisa uwanja huu utatusaidia. Kweli sio wa kwetu, lakini utatusaidia kuvuka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini wangetupeleka shamba la bibi kidogo, Prison wangepata aueni kutokana na ule uwanja ulivyo. Umeona? So tumewaheshimu viongozi wetu, tumekuja sasa hivi niwahakikishie tu watazamaji wa Ayoma TV, Prison hapa hatoki.
Prison?
Prison hapa uwanja wa Chamazi hatoki. Iwe kwa jua, iwe kwa mvua, hatoki. Sababu za kutotoka nishakueleza hapa kwamba Prison wanazoeaga viwanja vigumu vigumu vile. Sasa huu uwanja sio mgumu, huu uwanja ni mwepesi, maana yake nakwenda kumngoa kabisa, nakwenda kumngoa kabisa kwenye mashindano haya.
Yes, chuma ngapi unaziona leo?
Mimi naona 3-1.
3-1.
3-1 kwa sababu hawa nao ni binadamu, nao pia ni wanaume wenzetu. Kwa hiyo wajelajela.
Ndio, wajela jela.
Kwa hiyo kuna muda pia nimewapa hilo goli moja, lakini katika hizo goli moja mimi nimeweka tatu za kwangu, tatu za kwangu za uhakika kabisa, kwa upe, kwa upe, kwa upe.
Kwa hiyo unaiona hatua inayofuata bila shaka yoyote.
Bila shaka yoyote wacheze wachezaji wao ambao hawachezagi siku zote, wacheze wachezaji ambao wanacheza siku zote. Prison hapa hatoki.
Bwana, mimi nikushukuru sana, lakini naomba kupata ofa kutoka kwako. Lini tutapata mwaliko tuje tuufinye ugali, mboga utachagua wewe mwenyewe?
Siku ya kukabidhiwa kombe la ligi kuu.
Ne, ugali na nini?
Yeah. Utachagua mwenyewe ugali na nini. Lakini kikubwa zaidi uje utakuta ugali na sukari. Sababu gani? Ugali na sukari ulimfanya Feitoto afunge goli la mbali kule Mwanza kama unakumbuka.
Ndio.
Goli alilofunga Simba wale. Ulikuwa ni ugali mkubwa tu na sukari. Kwa hiyo ukija utakula ugali na sukari. Sukari nyingi tu.
Hebu nitajie sifa za ugali na sukari na manufaa ambayo wananchi mpaka hivi sasa mmeshayaona, tukianza na hilo goli.
Ya kwanza ugali na sukari unashuka. Ugali una asilia ya kitu kimoja, kuna ile chembe chembe ya ndani ile ina kidogo ladha ya sukari. Ukijumlisha na sukari unapata ugali murwa. Kwa mfano kama mimi chakula changu ugali na sukari nachanganyaga na mtindi kidogo.
Kidogo mbali.
Kidogo nachanganya na mtindi kwa mbali.
Ehe.
Unapata pia kufanya diet ya mwili.
Ndio.
Umeshanielewa?
Ndio.
Na pia unapata msuli ambao umemfunga goli, msuli ambao umemfunga TP Mazembe goli 3-1.
Ndio. Msuli gani? Ah, msuli huo. Ehe.
Msuli mwingine ni ule ambao nimekuambia kwamba Fei Toto aliwafunga Simba kule Mwanza goli la mbali, tulimlisha ugali na sukari.
Ugali na sukari ndio ulimtutumua vile.
Ulimtutumua Simba pia.
Bwana, mimi naomba nikomee hapa.
Jaribu kula ugali na sukari.
Tajaribu muda si mrefu kupata ugali na sukari tuone itakuwaje. Je, na mimi nitaweza kuwa na mapawa ambayo anazungumzia Frank Yanga. Mimi ni Nixon Bone, asante Bruno Kawelera. Mpaka wakati mwingine baadaye.